Kuna hii issue ya katikati hapa na Roma. Sasa hivi wewe umekuwa unaibeba fulani hivi. Watu wanasema kwamba mziki wa hip hop si mnapeana tu kweli. Hii hujafikiria kuigeuza upande wa pili ukaingiza kwenye mistari kweli instead kuendelea kuongea kwenye makamera?
Kwanza mimi naongea kwenye kamera ni kwa sababu wewe umeniambia, sio kwa sababu mimi nimeamka asubuhi nimeenda kwenye kamera kwenda kuiongelea. Sijaongelea popote kwa mtu yoyote kuhusu kitu chochote. Wewe ndo unaniuliza hapa, ndo unataka mimi niongee.
Yani hiyo issue ambayo inaendelea hujafikiria kuigeuza upande wa pili wa ukaingia booth ukaifanyia kazi?
Pengine hicho ndo kinachotakiwa nifanye. Kiukweli hamna kinachoendelea. Mimi yeye amekuwa alitoaga comment zake, mimi sikuziafiki nikanyamaza, and then tukawa tukidiscuss masuala mengine, akawa anahusisha muziki wangu nikajitetea, and then ikafika sasa watu akatoa muziki, watu wakaniuliza, wakawa watu rafiki zake na mashabiki wake wananihusisha na mimi, nikasema basi kama nataka niongee nitaongea. Nilipoongea ndio imekuwa topic ya mji mzima. Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani ambavyo mimi nina nguvu pia. So imegeuka topic, sitaki kujihusisha wala nini, nimenyamaza na mimi pia. Lakini kama mnataka niseme, nitasema booth, lakini haina ulazima sana na vitu vya msingi. Kuna Beberu album inakuja, kuna masuala ya watu wengine, ya work ethic, wasanii ambao nafanya nao kazi, unaona, na biashara zingine. So hivyo na vyo vipaumbele kuliko yeye au kuliko yeye kuingia booth kumsema, lakini inawezekana pia.
Kuna time ambayo weusi walikuwa wameingia kwenye battle na Kikosi Kazi. Tukasema game ya hip hop imechangamka kidogo kwa sababu kuna watu ambao wanakuwa wanaifuatilia. Rapture pia na Disaster ilikuwa hivyo hivyo. Tuende tukasema kwamba sometimes game ya hip hop inahitaji matukio ili iweze kufuatiliwa zaidi.
Matukio yanaongeza ile watu kuiangalia, kuimulikia, lakini kazi inabidi ziendelee kufanyika vile vile. Bifu inaweza kufanya hivyo, mijadala kwamba nani zaidi au mtu akiongelea sio hiki imefanya nini kifanya nini, na yenyewe inasaidia. Kwa hiyo sio tu beef bali mijadala ni kuzungumziwa muda wote tasnia zaidi tu ya udaku, bali muziki huu, mstari huu unamaanisha hiki, mstari huu mzuri, wimbo huu bora, huu wimbo umetungwa vizuri, huu umemixiwa vizuri, zote hizo zinaongeza thamani ya muziki. So wakati mtu wanalumbana kwa kutumia mziki, attention inaongezeka kwenye hip hop. So ni kitu kizuri, sio kibaya. Lakini sio sasa ndio kila kitu, sababu ikichukua upande wa kwenda kibiashara watu watanufaika. Ikienda kimtaa watu watashomana visu. Umeelewa? Kwa hiyo it's a thin line. Yaani inaweza ikaenda kushoto muda wote au ikienda kulia inakuwa poa.